Moja ya vitu ambavyo naendelea kumshukuru Mungu sana ni kwa sababu Mungu anatupa kanisa la watu ambao wanasikia, tena wanasikilizia rohoni. Ukishaamini katika Kristo, Roho wa Mungu ndo anaanza kukupa mipaka, kipi ufanye, kipi usifanye. Somo ambalo tunaliangalia leo linaitwa muujiza wa majira sahihi. Unaweza ukapata pesa ambayo ni muujiza, lakini ukaipata ni pesa sahihi, lakini sio kwenye majira yake. Kwa unaweza ukapata mtoto nje ya majira sahihi. Kwako itakuwa ni sahihi na kwa Mungu ni sahihi, lakini kwa jamii inayokuzunguka haitahesabu kama ni sahihi, kwa sababu ni muujiza, lakini sio kwa majira yake. Kwa hiyo kweli ni baraka, lakini katikati pale inakuja kuleta shida. Kwa sababu ni nini? Majira sio sahihi. Ni kweli unamuomba Mungu upate, lakini ukifika wakati wako wa kukipata kile kitu, unaanza kuhangaika nacho kwa sababu majira yake sio sahihi. Mungu, navukaje na hiki? Majira sio sahihi. Moja ya vitu vya kuvilinda sana kwenye maisha yako ni majira. Ndio maana nakwambia wakati utaongea kwamba nini tunakifanya. Wewe sasa hivi omba tu, endelea kuomba, endelea kumtumaini Mungu, majira yataongea. Wakati ukifika utasema wewe, wao ndio watakaoongea. Sasa hivi utaonekana mpumbavu, utaonekana hujui. Yaani kuna namna wote ambayo unaweza ukahisiwa na ukasema vyovyote. Unaweza ukajitetea ili ukubalike, usieleweke. Lakini unakuja wakati ambao majira yatakuruhusu. Muujiza ukija unakubali wenyewe. Umekubaliana na majira sahihi. Wataongea watu, sio wewe tena. Wataongea wao. Sasa hivi acha watu tuone wapumbavu kwenye mambo tunayoyafanya, tuonekane wajinga kwa namna tunavyoenda, tuonekane kama hatunapoteza muda, ila kuna wakati majira yataongea. Huyu Mungu ambaye tunamtumikia leo, tunapiga kelele, tunaimba, tunaomba hapa kwa ajili yake, tunayemsema hapa, atakuja afanye kitu ambacho ni kwa majira ambayo yatasababisha wao waseme hakika huyo ni mtumishi wa Mungu. Usiache. Kwa mujibu wa somo la asubuhi, endelea kuing'ang'ania sana imani ambayo Mungu amekupa. Imani ndio itakayokulinda kwenye nchi. Imani ndio itakayokupeleka kwenye nini? Majira sahihi. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye majaribu. Swala la majaribu, na ujue kitu kimoja, swala la majaribu ni kila mtu atapita kwenye hicho kipengele. Kila mmoja na jaribu lake. Na jaribu linakuja kutokana na ukubwa uliobeba ndani yako, ili kesho uwe na watu wa kuwajenga kutokana na jaribu ambalo Mungu amekupitisha. Ili uwe kiongozi bora na msemaji bora kwa jamii, ni lazima upite. Tunakomazwa ili tujue namna ya kuwasaidia walio nyuma yetu. Kumbuka majira. Alafu kweli, moja ya mambo ambayo unatakiwa kumuomba Mungu, majira yako adui asiyaibe. Mungu anayo majira ya kukuvusha, majira yako adui asiyafiche. Muombe Mungu majira ambayo amekuandalia, shetani asiyafiche. Unaweza ukafika wakati wa majira yako, lakini shetani ameficha muujiza wako. Anaweza kuomba muujiza lakini akayaficha majira pia.